Unasikia namna gani? Unasikia ushindi kwenye ulimwengu wa roho? Yes, ushindi unapatikana. Kuanzia wiki inayokuja tunaimba wimbo mwingine. Haleluya. Tutamarch kwenda mahali. Haujafurahia kama mimi. Tutamarch kwenda mahali. Kwa. Haleluya. Tutamarch, mwambie mwenzako tutamarch kwenda mahali. Tutamarch. Tutamarch kwenda mahali fulani. Haleluya. Kuta za Yeriko zimefanya nini? Zimeanguka. Ulikuwa unasikia wimbo vizuri kweli? Kuta zimefanya nini? Za Yeriko zimefanya nini? Pum. Zimeenda chini. Haleluya. Tujifunze kwa muda mfupi uongozi wa Yesu. Tunajifunza kidogo kuhusu uongozi wa Yesu. Uongozi wa Yesu. Hebu soma kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 3, soma wa 4 hadi ule wa 5 kwa Kiswahili. Uongozi wa Yesu.
Aingiaye, mstari wa 3. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake.
Bawabu humfungulia huyo na kondoo husikia sauti yake. Huyo ni Yesu. Ehe.
Naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje.
Naye huwaita kondoo wake kwa majina yao, naye huwapeleka. Ehe. Nao wanaosikia sauti yake.
Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake.
Na wale kondoo humfuata, huwatangulia mbele, kondoo humfuata kwa maana wanajua sauti yake.
Mgeni hawatamfuata kabisa,
Mgeni hawatamfuata kabisa,
bali watamkimbia,
bali watamkimbia,
kwa maana hawazijui sauti za wageni.
maana hawazijui sauti za wageni. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme kwa ufupi sana. Soma mstari wa 9, soma mstari wa 9 kabla sijasema. Mstari wa 9. Unafunga Biblia tena. Mstari wa 9 unasema nini?
Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi
Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka.
ataokoka,
Ataokoka. Sio atajiunga na kanisa, ataokoka. Ehe.
ataingia na kutoka,
Ataingia na kutoka,
naye atapata malisho.
naye atapata malisho. Sasa kama nataka kuangalia nje, neno ukae upande huu. Haleluya. Anataka kwenda akae upande huu, maana anataka angalia nje. Yesu anapotuokoa, unatakiwa ujue uongozi wake. Kututangulia mbele na sisi tutamfuata. Hakuna siku tunatangulia mbele. Amen. Lakini nilitaka nizungumzie tu ule mstari wa 9 ndio nilikuwa nautafuta sana. Kwamba yeye hutuongoza kuingia ndani na kutoka nje, lakini hutupatia majani mabichi. Hao kondoo wanapatiwa majani mabichi. Huwezi kwenda kuchunga kondoo kwenye hiyo barabara, si ndio? Kwa nini usichunge kondoo kwenye barabara? Jibu rahisi.
Malisho.
Hakuna malisho kwenye nini? Kwenye barabara. Kwa lugha rahisi hakuna majani. Napier grass, magugu yale ambayo wanyama wanakula kwenye miguu minne. Kwa hivyo Yesu anapotuchukua sisi, kwa sababu ni kondoo, uongozi wake mkubwa, unisikilize vizuri, pamoja na kusikia sauti yake na kujua ni Yesu anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anatuongoza kwa kutufundisha. Majani mabichi ni mafundisho. Amen. Ni nini?
Mafundisho.
Ndio maana msingi wa madhabahu hii ni kufundisha sana, kuomba sana mambo haya na kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Kufundisha sana, kuomba sana na kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Msingi hiyo hataiacha mpaka siku ya mwisho, kwa sababu Yesu mwenyewe anapochukua kondoo anawaongoza katika kwenda kula, na anapowapeleka mahali pa kula, kondoo akiangalia huona kijani kibichi, majani ya kila namna yamepandwa, yamemwagiliziwa maji. Anatangulia, anaingia, anawaambia anzeni kula hapa mpaka pale mwisho. Na sisi tunapookolewa, unisikilize, ili Mungu atusaidie, kwa sababu tulipotoka duniani tulikuwa na mafundisho ya huko dunia. Si unanielewa kweli? Tulijua mambo mabaya kule duniani, tulijua mambo ya ujinga tukiwa duniani, tulijua mafundisho ya makabila yetu na koo zetu, tulikuwa na mafundisho ya mila desturi mbaya, tulikuwa na mafundisho ya kutenda dhambi, namna ya kuzini, kufanya uasherati, kuiba, kunyang'anya watu pesa, kudhulumu. Tulikuwa na mafundisho yaliyotuelekeza kutekeleza mambo yale. Kwa hivyo tunapokuja kwa kondoo wa malisho ya Mungu, anatubadilishia menu au mlo, sawa, ili tupate kuishi katika ufalme huu na kufanikiwa. Anatupatia, anasema ni majani mabichi, manake chakula cha kukulia. Tunapokula kile chakula tunaanza kuwa na afya, tunanawiri, lakini pia tunaweza kufanikiwa katika maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kanisa la mahali pamoja kuna vitu huwezi kuvikwepa. Ukivikwepa kanisa haliwezi kukua, na linaweza kuwa kwa muda na likapungua tena, kwa sababu moja. Kanisa ili liweze kukua inalingana na kitu ambacho anafundisha, kwa sababu Yesu mwenyewe aliwaongoza kwenye kwenda kula majani mabichi, manake mafundisho ya kiroho. Yale mafundisho ya kiroho yakiwa vizuri, kila mtu anatamani kuendelea kusikia na kukaa. Nazungumzia kwa wale wanaookolewa, sawa sawa, kwa sababu wale wasiookolewa huwa wanaona ni mabaya, lakini kwa wale wanaookolewa wamekuwa kondoo. Nasikiliza, nazungumzia kondoo, sio mbuzi. Wamekuwa kondoo. Sa mbuzi hata umpe chakula kizuri anaweza kusimama ndani akarukaruka tu. Kwa hivyo kama amekuwa kondoo, anajua asili ya chakula chake ni majani mabichi, sio makaratasi. Kwa hivyo atapokea mafundisho, atakula akiongozwa na Yesu katika mafundisho hayo kwa njia ya Roho Mtakatifu mpaka ashibe, awe na afya nzuri. Na akiwa na afya nzuri atazaa na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana sina aibu kusema mtumishi wa Mungu hapa amewaambia na wenzake twende. Sawa? Naamini hakuwaambia kwa sababu ni pazuri tu, alisikia kilichofundishwa, si ndio? Twendeni na nyinyi mkasikie wenye. Na wewe Wanjohi, si umeona ni nzuri? Sasa na wewe utaambia mwenzako njoo twende. Yaani ndio tabia ya kondoo. Akishiba anazaa, kwa sababu anaona ananawiri na anafanikiwa. Akikonda hawezi kuzaa. Anasema hilo kanisa nimechoka nalo, twende kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni rahisi kusema baada ya muda tutaona ongezeko. Kwanza ni kwa sifa ya kile kifundishwacho kwa kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu anatuongoza kwa kutufundisha. Na sikiliza, tukijaa neno sana ambayo ni majani mabichi, tukajaa nguvu za Mungu na tukawa watu wa maombi, kuna kitu ambacho huwa kinaondoa watu kwenye kanisa hadi jingine, kinaitwa ishara, maajabu na miujiza. Umenielewa kweli? Mtu anaona hapa nina magonjwa sijawahi kupona, nasikia kuna prophet Mjini. Sawa, anaponya magonjwa ambayo hapa nimekuwa nayo sijawahi kuona nikipona. Ataondoka aende kwa prophet au apostle au nani ili atafute kupona magonjwa yake, na akipona atakaa huko. Haya, unaelewa vizuri? Kwa sababu anaona kula amekula, ila kuna kitu kimepungua. Na kinapungua kwa nini? Ni kwa sababu maombi hayakuongezwa, imani haikuwepo, mafundisho hayakuwepo. Kwa hivyo vitu vile vikipungua, ataona nitafute mahali pa kwenda niweze kupona. Ndio kisa cha kondoo kutoka zizi aende lingine ili atafute msaada kwa hilo jambo linalomsumbua. Na hivyo kanisa lazima liwe na uwezo wa kulisha watu washibe. Na ndio maana Yesu akiongoza kondoo hawapeleki kunywa maji kwanza, anawapeleka kula chakula, majani mabichi, kwa sababu baada ya kula ndio wanaweza kunywa maji ambayo ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakishakula wakashiba, hata wewe unajua ng'ombe asiposhiba hanywi maji, hata jua liwake namna gani, hasikii. Akila akashiba, umeweka hapa kijani kibichi, umeweka hapa takataka, akishamaliza kula anasikia ameshiba, ana kiu ya kunywa maji kwa kuwa amekula. Na kondoo hivyo hivyo, wakishiba neno watahitaji Roho Mtakatifu sana awafunulie kile walichofundishwa. Na wakishafunuliwa na Roho Mtakatifu, miujiza itaanza kufanyika, maana neno la ufunuo huambatana na miujiza na ishara. Bwana Yesu asifiwe. Wataanza kupona magonjwa, wataanza kufunguliwa waliofungwa, tasa watazaa, ndoa zitakuwa imara, watoto watapona ufahamu, mambo mengi yatafanyika, na badiliko ambalo linatokana na watu kutoka katika dunia na kwenda kwa Mungu litaonekana waziwazi. Alafu ndipo ongezeko litakuwepo, kwa sababu kazi ya ufalme ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo furahia kuongozwa na Bwana kwa njia ya mafundisho. Kila siku unaposikia tuna kipindi cha neno la Mungu, ujue Mungu anaongoza watu. Sawa? Anataka wafundishwe. Hayo ni majani mabichi. Wakishashiba chakula kikawa kitamu, wakashiba, wakala, watakunywa maji tu, anaitwa Roho Mtakatifu. Watatamani sana kujaa nguvu, na neno na nguvu za Roho Mtakatifu, ishara, matokeo yake huwa ni ishara, maajabu na miujiza. Hivyo hawatakuwa tuna imani ya kwenda mbinguni, lakini wataona pia ishara na maajabu kwenye maisha yao, na kanisa litakuwa limekaa katika mfumo uliojengwa, msingi bora. Haleluya. Kwa hivyo Yesu anasema mimi ndiye mlango. Anyone who enters in through me will be saved. Yeye apitaye kwa njia yangu mimi hapa, apitaye katika mlango huu ambao ni mimi mwenyewe. Yaani fikiria huo mlango ni Yesu. Angalia huo mlango. Huo mlango ni nani? Ukitoka nje kuingia lazima upite ndani yake. Haujaelewa huo mlango ni nani? Kiroho ni Yesu. Yaani ukiingia lazima upite ndani yake. Usafishwe, uoshwe. Jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Alafu akasema naye ataokoka, sio atajiunga na kanisa, sio atajiunga na dhehebu, sio atajiunga na ushirika au mshirika namba 10 au 20. Ataokoka. Hatuogopi kusema kuokoka. Hatusemi kujiunga na kanisa, na hatutasema mpaka Yesu arudi. Ataokoka. Haleluya. Mradi amekubali kupita kwenye mlango, maana ndiye mlango Yesu. Ndio maana unapokuja, kabla ya kuandika daftari la washirika, tunakuambia daftari linaandikwa mbinguni. Jina langu liandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ni kwa sababu tunafuata kanuni ya Yesu, anayeingia asajiliwe mbinguni. Ai. Amen. Hatukuandiki hapa sai, baada ya kuwa hapa ndio tunasema Angalau tujue watu wa hapa ni wangapi, tutaandika majina yao. Lakini ya kwanza hatukuandika majina hapa. Tuliambia Yesu waandike huko, maana huko ndiko wanatakiwa kwenda baada ya hapa. Amen. Baadaye tutasema sasa tunataka tujue watu wa hapa ni wangapi. John, fulani, andika jina lako na namba ya simu, unatokea wapi, angalau tukikutafuta tukupate. Hiyo ni ya kibinadamu, lakini daftari la mbingu lishaandikwa, kinaitwa kitabu cha uzima wa milele, kitabu cha wanakondoo kilishaandikwa. Na ndio maana anasema anawajua kondoo na majina yao. Kama unavyoitwa John Walekwa hapa, na mbingu inaandikwa John Walekwa, anajulikana mbinguni. Unisikilize vizuri kabisa. Hapa hatujaandika, lakini mbinguni kumeandikwa. Sawa sawa. Kwa hivyo anaongoza hawa watu kwa kuwa tayari amewasajili, wameandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Hata wasipoandikwa hapa, mbinguni wanajulikana. Na ndio maana nilikwambia tunajiunga na ufalme wa Mungu, tunajiunga maanisha na Yesu, sio kanisa wala sio dhehebu au dini. Hapana. Hiyo biashara ya dini tuliachana nayo zamani. Biashara ya dini hiyo tuliacha. Naenda kumaliza maneno. Kutuongoza katika majani mabichi. Nini? Chakula cha kiroho. Sawa sawa. Maisha ya ujana tunafundisha, si ndio? Mambo hayo yanaitwa chakula cha kiroho. Kinakufanya ujae nguvu, uelewe, upambanue, ufahamu, ujue kati ya mema na mabaya, ujue kushinda, kusimama imara, kutembea katika imani, kuwa mtu aliyefanikiwa kiufahamu na kiroho. Hayo mafundisho yanakutakasa na kukusafisha. Yesu akasema mafundisho mmefanywa kuwa safi kwa mafundisho niliyowafundisha. Kwa hivyo unafanywa clean kupitia mafundisho. Maana ufahamu wako ulijaa mambo mengi, takataka nyingi. Haleluya. Na ndio maana ukishatengeneza kanisa likawa ni la kurukaruka na kuimbaimba tu, huwa linaharibika sana, kwa sababu hakuna utakaso kwenye kanisa la namna hiyo. Lazima mafundisho yawe ya kweli na ya kina. Wapende watu wasipende, yawe ya kweli na ya kina. Ndio njia ya kunusuru watu watakaswe. Alafu ndio wawe imara kiroho kumzidi adui. Alafu wawe watu wa kuomba. Alafu wajae nguvu za Roho Mtakatifu. Hawatakimbia kimbia kutafuta miujiza, maana kupitia hayo wataona miujiza kwenye maisha yao ya kila siku. Amen. Na ndio maana lazima iwe balance. Kama kuna mafundisho na miujiza ifanyike pia. Watu wapone magonjwa, watu wawe na afya ili wajue kuna Mungu. Lazima viwe vyote, vyote viwe. Watu wapone magonjwa, watakaswe, wainuliwe. Katika maisha yao ya kawaida pia mambo yafanyike ili watofautishe kati ya kutomjua Mungu na kumjua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana natarajia kuyaona hayo katika maisha ya watu, maana na mimi nimeyaona. Na katika hayo yote inaitwa kufundishwa na Bwana. Anatufundisha kwa nini? Ndio desturi ya ufalme. Anatuongoza katika majani mabichi. Katika majani mabichi ndipo kunakuwa na uongozi. Mwanangu fanya hivi. Wewe ni mfanya biashara? Fanya hivi, fanya hivi, usifanye hivi. Yesu anakufundisha kupitia neno lake. Anakufundisha namna ya kuongea, anakufundisha namna ya kuishi na watu, anakufundisha namna ya vyote, anavifundisha kwa sababu anataka ukamilike kama kondoo mwenye afya bora. Haleluya. Wewe ni kijana, atakufundisha. Wewe ni mzee. Ndio maana kwenye Biblia kuna mafundisho ya kila namna yanayolenga kila kundi. Na lengo la Yesu ni watu washibe kiroho, wapate kuwa imara na wayaone matendo ya Mungu kwenye maisha yao. Kumbuka hilo. Kumbuka hilo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua huwezi kumfuata Mungu ambaye huoni matendo, si ndio? Ni vigumu kumfuata Mungu ambaye huoni chochote, nothing. Hata Petro aliuliza, tumeacha tutapata nini? Alitaka kuona. Na Yesu akamwambia, kama umeacha baba, mama, watoto kwa ajili yangu, utapata mara 100 kwenye maisha haya. Alafu na mbinguni utakuwepo. Kwa hivyo tulikuwa na jambo Ilifanya aseme nitaendelea na hiyo. Hata Yesu alipowaambia mnataka kwenda na nini? Akasema hatuwezi kwenda. Tuende kwa nani wakati wewe ndio mwenye uzima? Alijua kuna uzima wa milele. Shetani hawapi watu uzima wa milele, ila Yesu anawapa. Kwa hivyo alijua kuna kitu angalau cha kushika. Haleluya. Na ndio maana unafundishwa na Yesu ili upate cha kushika. Haleluya. Usije ukasema hii imani korofi bandia haina chochote. Amen. Unajifunza ukae vizuri, ufahamu wako ukae vizuri, utulie, usome. Utakapofanikiwa utajua kwenye ufalme sio bure bure, sawa? Kuna kitu nimeshika na nimepokea kwenye ufalme huu. Kwa hivyo napenda nikufundishe leo uongozi mkubwa wa Yesu anapowachukua kondoo huwapeleka kwenye malisho. Sawa sawa, majani mabichi, chakula cha kiroho ambayo ni mafundisho. Amen. Na hapa tutafundisha mafundisho aina yote, hakuna kitu tunaacha. Wazee wakija, tuna darasa la wazee. Tuwaambie mambo ya wazee yanasemaje, mambo ya vijana tunaanza kufundisha. Mnasikia tunafundisha ya vijana. Uongozi tunafundisha mambo ya uongozi. Tunachukua viongozi, kaeni hapa, mambo ya uongozi. Amen. Tunafundisha karama za kiroho. Lazima tufundishe watu wajue karama za kiroho ni nini, na mtu akiwa na roho wa Mungu anakuwaje, anaweza kufanya nini na mwingine hawezi kufanya nini. Lazima yote yafundishwe. Tuta balance kila kitu. Hata nisipofundisha mimi mengine, nitawahitaji watu kutoka mataifa mengine wafundishe haya. Kipata waimbaji kama Boaz Duncan anasema karibu mawe tatu, tunaandaa mkutano, anafundisha waimbaji. Ni lazima tuweke kila kitu sawa. Kwa nini? Ndio kanisa lilivyo. Amen. Haleluya. Kwa tutaenda kwa namna hiyo. Hata usipoelewa wewe, mwingine ataelewa anayesikia kutoka mbali. Kwa sababu lazima kanisa lifundishe kila kitu, hatuachi. Akina mama mambo yenu hapa, vijana mambo yenu hapa, wazee mambo yenu, watoto mafundisho yenu haya. Haya maelekezo ya viongozi. Nyinyi wachungaji, mambo ya wachungaji hapa. Manabii, manabii hapa, mitume, wainjilisti, kila mtu sehemu yake aelewe, kwa sababu yanaitwa malisho, majani mabichi haya. Na haya yanalenga kumnawirisha kondoo. Umeshawahi kuona kondoo aliyekonda? Huwa anafanana vizuri sana, si ndio? Na wale kondoo walionona, unaonaje? Hata unatamani umpige picha, eh? Yaani unamuona, si nipige picha niende nayo au niende nipige naye picha, wanipige tu picha amesimama hapa. Maana unaona kama ni ufahari. Hata ukiweka Facebook watakuuliza na huyu ni wa kwenu? Maana anafanana vizuri. Ndio mtu alivyo akiwa kiroho vizuri, anakuwa amenawiri, ameshiba. Hata ukimwangalia macho hamfanani shetani, anafanana Mungu, maana ameshiba kiroho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukimwangalia unaona kabisa huyu ni wa Mungu bila kuongea. Kwa sababu ameshiba, ana asili ya Mungu, amefundishwa kama Mungu, anaeleweka kama Mungu, anaenenda kama Mungu, ana roho ya Mungu, ana neno la Mungu, ana Mungu ndani yake. Hivyo unaona asili ya Mungu ndani ya mtu. Naenda kumaliza. Ni vizuri ufundishwe na Mungu, ni vizuri ujifunze, ni vizuri ukubali kuongozwa katika majani mabichi. Watu wengi ambao hukataa mafundisho hawaendi mbali. Nimeona watu wanajiita waimbaji lakini mafundisho hawana, wameharibu kanisa sana. Nimeona pia watumishi ambao ni wanaitwa wa Mungu, lakini kwa sababu ya kukosa mafundisho wenyewe na hawafundishi pia watu sawa, kanisa linakuwa mbovu. Maana kuwa na watu sio shida, lakini ubora wa kundi ndio Mungu anaangalia. Nini ambacho anaweza kujivunia ndani ya kundi la mahali pamoja? Anaweza kujivunia nini juu ya John? Yaani ndio kitu ambacho Mungu anaangalia. Akiona anaweza kujivunia, hata kwenye maandiko wanasema alitafuta aone mtu, sawa? Aone mtu. Anasema wala hawakumtafuta. Kumbe anatafuta mtu anayemtafuta. Yaani aina ya mtu. Na ndio maana anatufundisha ili apate aina ya watu mawe tatu. Ubora wa kanisa ni ubora wa mafundisho na ubora wa kiroho, sio wingi wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ukiwa bora, Mungu anajivunia kanisa hilo. Hata ukiwa mmoja lakini uko bora, anajivunia. Ndio maana alisema mahali, nikienda kwenye mji nikamkuta Danieli, nikamkuta Nuhu, nikamkuta Ayubu, sitaangamiza mji. Unajua kwa nini alisema? Alikuwa anazungumzia wenye haki waliojivunia duniani, watu ambao walikuwa kama nguzo katika dunia nzima. Akitaka kuangamiza lazima waulize wao, lazima ajali kwamba wapo ili angamize dunia, kwa sababu ni watu waliojivunia. Na ukumbuke wote aliwafundisha wakajaa kiroho, wakawa imara, wakawa bora, sio wingi, bora. Bwana Yesu asifiwe. Namaliza kusema furahia kufundishwa na Bwana. Amen. Furahia mafundisho katika vipindi ambavyo unatakiwa uje ukikimbia unaposikia kuna mafundisho. Lakini kama unakimbia tu wakati wa uimbaji, ruka ruka, panda panda, yani hiyo ndio unakimbilia tu, una shida. Unatakiwa uwe na moyo ambao unapenda kwenda kwenye mafundisho. Leo si watafundisha na Jumapili nitakuja, nataka tu nisikie watafundisha. Yaani ukianza kuwa na moyo wa namna hiyo, kondoo huwa anakuwa vizuri na atashiba hivi karibuni, utaona maajabu yanafanyika, kwa sababu ndio desturi ya kondoo. Hata we fuga kondoo usimlishe uone atakavyokuwa mwembamba, anatoka na manyoya, si ndio? Anakuwa na mgongo kama rula. Ni kwa sababu hali na mtu naye asipokula atakuwa hivyo. Ndio maana hata waimbaji wakija hapa, huwezi kuniambia mimi ni mwimbaji, ni mwimbaji, nakwambia okay, kaa hapo. Nianze kunyorosha line ya mafundisho. Kama huelewi nasema wewe sio mwimbaji, usidanganye wewe. Maana kila kondoo tabia moja ni kula, sio kuimba. Umenielewa vizuri? Eh? Hujawahi kuona kondoo wameshiba mpaka hata hawafanye mee, wamelala. Sasa hivi wako kweli, unazunguka nyuma ya ndizi unakuta wamelala, wameshiba. Si umeelewa? Kondoo, sawa? Haya, hata ukisema mimi ni mwinjilisti, uinjilisti sio kupiga sauti, hey, Bwana sema, oh, hey. Hiyo sio uinjilisti, tuache mambo hayo. That's not evangelism. Uinjilisti ni kuhubiri injili, habari njema. Evangelism, evangelize, habari njema. Yesu hakutoa sauti kubwa, ila alikuwa anahubiri kweli. Hakuwa na microphone wala nini. Maneno yake yalikuwa yenye upole lakini makali. Leo atakwambia mpaka uende hata huongei ndio umefanya uinjilisti. Oh, hey, Yesu anasema oh. Unaharibu sauti unasema ni uinjilisti. Acha mambo hayo. Mwisho utaenda nyumbani unaumwa, koo limekataa kazi. Jamani, uinjilisti ni habari njema. Hata kama unasema tu Yesu anawapenda, yeye ndiye mfalme, walimwangika. Si unaongea tu, yana nguvu gani maneno yako? Hiyo ndio shida. Kama yana nguvu, hata kama ukusema kwa kulia wala kwa sauti, waliosikia wameelewa hii injili ni yenyewe. Kwa hivyo sio kelele nyingi ndio uinjilisti. Tulizoea kufundishwa zamani kwenye dini. Yaani ukisikia mtu amekuja ni mwinjilisti, speaker ziandaliwe. Sasa ndio uinjilisti tena? Hapana, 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 hapana. Haiko hivyo. Watu waambiwe kweli, neno la Mungu lihubiriwe. Yesu ni pendo, alipendaje watu, anafanyaje kazi, habari ya kufa kwake, kufufuka, mambo yote yasemwe tu, mradi yana nguvu za Mungu, hata kama ni kwa upole, yamefika nyumbani. Mungu awabariki. Tusimame tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya neno hili ambalo tumefundishana jioni ya leo. Litatusaidia kupenda kufundishwa na wewe. Njia moja kuu ambayo unatusaidia katika kutuongoza ni kwa kutupa mafundisho yanayotunawirisha kiroho, kutuimarisha na kutuweka sawa katika ufalme wako. Asante kwa sababu vijana hawa, asante kwa ajili ya watu hawa wote ambao umewaweka hapa. Naamini kwamba unawaandaa kwa kusudi lako na mapenzi yako. Wabariki wanapoondoka mahali hapa, watunze, wahifadhi kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu ya kila jambo umelifanya. Pokea sifa na utukufu, adhama na shukrani, maana unastahili. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba na hata kushukuru. Amen. Amen. Mungu akubariki.